Asingelikuwa Magufuli, Samia tusingemfahamu. Yeye ndio aliyemteua akiongozana na wazee wenzake wa kamati kuu, wakalizia kwa mgombea mwenza. Na hata awamu yake ya pili, wakati Dr. Magufuli anagombea, alisema amefanya kazi na Dr. Samia, amemfahamu uwezo wake, ameona upendo wake kwa taifa letu, ameona shauku. Na marehemu Dr. Magufuli akamalizia kusema amenisaidia sana, kwa hiyo sina mbadala zaidi ya kuendelea kufanya kazi na Samia. Na mimi naamini wakati mpendwa wetu na ndugu yetu anaitwa na Mungu, alikuwa na amani kwa sababu alijua anamwachia nchi dada yake. Asiwepo mtu wa kanda ya Ziwa anayesema anampenda Magufuli alafu akamchukia Samia. Naomba kurudia tena, asiwepo mtu wa kanda ya Ziwa akasema anampenda Magufuli alafu amchukia nani? Dr. Samia ni sehemu ya kanda ya Ziwa. Pamoja kwamba amezaliwa Zanzibar, lakini kaka yake aliyetutambulisha Tanzania yuko Chato amelala. Ni jukumu letu kumlinda, kumtetea, kumpigania na zaidi ya yote kumtia moyo ili alifanye kazi kwa uaminifu. Na yeye ukimtazama huwezi kusema kwamba haipendi kanda ya Ziwa, kwa sababu mambo mengi niliyopita katika mkoa wa Kagera na Geita, na hata leo nilipokuwa hapa Mwanza tangu asubuhi tulipokuwa Sengerema, nimemsikia mbunge wa Sengerema, nimemsikia na mbunge wa vijijini pale Geita, nimemsikia ndugu yangu Comrade Makala. Hakuna hata mbunge wa Misungwi, hakuna aliyesema kwamba hana pesa kwenye jimbo lake. Hata kwenye mradi wa maji tu nimepata taarifa kuna zaidi ya bilioni 69 zimeletwa, na wamenihakikishia kwamba mradi unaenda vizuri na si muda mrefu tutapata maji. Kwa hiyo hatuna sababu yoyote ile, tena tunao wajibu wa kumsaidia.
Una baya baba.
Sema kuna watu walitumia fursa hiyo kutuchonganisha na kiongozi ili wapate ulaji, watengeneze mambo yao yaonekane wao ni bora. Lakini Dr. Samia alikuwa anawatazama tu, amewaangalia akasema, kumbe ndio zenu, haina shida. Kwa kila mara walikuwa wanahangaika kumtengenezea kila aina ya kufanya kanda ya Ziwa yawe mazingira magumu, lakini Mungu alivyo mwema amempa moyo wa upendo wa uvumilivu na usikivu, na hatimaye na wengine tumo. Sisi moye. Na ndio maana kila sehemu nikifika nawaambia Dr. Samia hana kundi. Mimi ni zao la Magufuli, nimo kwenye chama. Kuna zao la Jakaya Mrisho Kikwete, wamo kwenye utendaji wa serikali. Kuna zao la Mkapa wapo, la Mwinyi wapo. Ni rais ambaye anaunganisha, na ndio maana ukiangalia kwenye zile 4R, moja wapo anasema reconciliation, ni kupatanisha, ni kuwaweka watu pamoja ili taifa lipone na maendeleo tuyapate. Sasa maneno hayo ni ya utangulizi, lakini na mambo yangu matano ya haraka tu, alafu twende nyumbani. Hatuwezi kuwa na mkutano mrefu kama tunadanganyana. La kwanza, nimemwomba waziri wa ujenzi, hii barabara yetu hapa lazima iwe ya njia nne. Sisi moye, niambia chama kingetamani kuona kadri ya bajeti inavyoruhusu, lakini kutoka hapa mpaka Nyanguge tuwe na njia ngapi? La pili, chama kingetamani kwenye uongozi wa Dr. Samia atuandikie historia Ya kutoka hapa kupita Kigogo, Mkuyuni, Nyegezi mpaka Usagara tuwe na njia nne. Lakini kama haitoshi vile, njia ya kutoka airport kukatiza huko kwenda kukaribia na Kisesa na yenyewe itengenezwe iwe ni alami. Sasa uzuri, nimekaa na waziri wa uchukuzi, tumeongea na tayari mwenyekiti wetu wa chama jana usiku katoa maelekezo. Nikisema mwenyekiti wa chama tunafahamu. Kama mimi mwenezi wa taifa nikisema mwenyekiti wa chama maana yake yuko huyu ambaye ni wa taifa. Mama yetu mpendwa ameridhia barabara hizi mbili ya kutoka hapa kwenda mpaka Usagara na kutoka hapa kwenda mpaka Nyanguge ziingie kwenye feasibility study haraka zaidi, wafanye design haraka zaidi, ili azitafutie pesa tujengewe na sisi barabara nne katikati ya jiji letu la Mwanza. Lakini ya pili, iko barabara inayotoka Kigoma kwa Kigoma kwenda Kishiri, kule ambako na mimi ndo natokea. Tumekubaliana ya kwamba tarehe 20 ya mwezi huu wanasaini mkataba na mkandarasi anaanza ujenzi wa lami. Lakini la tatu, tumekubaliana kwenye ujenzi wa barabara inayotoka airport kutusaidia sisi tunaokaa Igoma tusihangaike kuja mpaka hapa mjini, na yenyewe waziri amenihakikishia kwamba fedha ipo na ujenzi unaanza mara moja ndani ya mwaka huu. CCM oye! Lakini jambo la tatu katika hilo eneo, mkoa huu ni mkoa ambao kama sio wa pili basi ni wa kwanza, ukiacha mkoa wa Arusha na Kilimanjaro, kwa kuwa na abiria wengi wanaotumia ndege. Airport ile haipasi kuwa airport ya Mwanza. Pale kuna usumbufu mkubwa, watu wanahangaika kuchukua mizigo, na kamekuwa kwa kweli ka airport kadogo kama vile hata ile stendi ya Igoma na ya Nyegezi ni nzuri kuliko pale. Sasa mimi tatizo langu ni moja, stori nyingi huwa sijui. Hebu nisaidie simu yangu nimtafute waziri wa uchukuzi atuambie airport yetu inakamilika lini. CCM oye! Tunataka airport ikamilike, tuwe na uwanja mzuri. Mimi natafuta majibu. CCM oye! Chama kingefurahi kuona airport yetu ya Mwanza inakamilika. Halo. Halo. Habari za wapi?
Dar es Salaam tuko salama, sisi tunaendelea.
Halo?
Dar es Salaam tuko salama, tunaendelea vizuri. Unanisikia?
Nakusikia Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi, niko Mwanza na nimepata bahati ya kupokelewa vizuri na wana Mwanza, lakini ni ishara ya kunidai na kutaka kujua kama kweli mimi ni mtumishi wao na nakisemea chama vizuri.
Karibu sana kaka.
Nitaka ufafanuzi tu kujua tuna airport ambayo kwa kweli wananchi wengi wa kanda ya Ziwa wanaitegemea, na hasa kwenye upande wa jengo la abiria.
Karibu sana. Ni sahihi kabisa.
Na wewe nakufahamu ulikuwa waziri wa muda mrefu na unajua mambo. Hebu niambie kama mwenezi wa chama taifa, airport yetu inaanza kukamilishwa lini?
Airport ya Mwanza kweli ilikuwa na changamoto, lakini sasa tumeshampata Wa shilingi bilioni 21 na tutasaini mkataba baada ya wiki 2. Baada ya hapo mkandarasi tunampa miezi 10 kumalizika. Maana yake nini? Itapofika mwaka 2024 mwezi Novemba, jengo la abiria la airport ya Mwanza litakuwa limekamilika kwa 100%. Unalisikia mheshimiwa? Oye, karibu sana.
Sasa Mheshimiwa Waziri,
Ndio.
pokea maelekezo ya chama, mkataba huo usainiwe Mwanza na wana Mwanza waone airport yao inakwenda kujengwa.
Hakika mheshimiwa, siku hizi miradi yote ya Wizara ya Uchukuzi inasainiwa kwenye wananchi wenyewe, kwa sababu wao ndio wenye mradi, wao ndio wataosimamia mradi, na sisi tunafanya hivyo ili tuwakabidhi mradi. Kwa vile hiyo, baada ya wiki 2 tutakuja tutasaini mradi huo hapo Mwanza, kila mwananchi ataona na atashuhudia kazi hiyo.
Samia oye! Mheshimiwa Waziri, sikudai, lakini unaweza kuniambia kwa kifupi juu ya meli zetu za kanda ya Ziwa?
Oye, karibu sana. Meli za kanda ya Ziwa kama unavyojua sasa hivi tuna MV Mwanza ambayo inaenda vizuri, imefikia takriban 88%, iko vizuri, na hivi juzi tumesaini mkataba mwingine kwa ajili ya kujenga meli ya mizigo ambayo itachukua tani.